Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Naam, wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa kipindi hiki cha Kanisa la Saa 11, Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisha nyie nyote katika masaa haya mazuri tunapokwenda kujifunza somo namba 238 lililobeba ujumbe unaosema watawa wa Yesu au wavamizi. Watawa wa Yesu au wavamizi, sehemu ya 6. Tunawakaribisha ndugu, jamaa na marafiki. Karibuni tujifunze kwa pamoja ili tuweze kujiandaa kabla ya ujio wa Yesu mara ya pili hapa duniani. Kabla ya kuendelea, ninaomba nimkaribishe Mchungaji Tula ili aweze kutupatia ombi, na baada ya ombi tuweze kuendelea. Karibu sana.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza somo naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunapoendelea na kujifunza kweli hizi za milele, hasa kuhusiana na maadui zetu Majesuiti ambao ni maadui ndani ya ngome na walishaingia zamani, tunaomba hebu katupe hekima tukaweza kuwabaini na kuwakimbia. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 238 lenye kichwa Watawa wa Yesu au Wavamizi, na ni sehemu ya 6. Mwenyekiti, naomba unisomee fungu la maandiko.
Shirika la utawa wa Majesuiti liliumbwa mashujaa katili, fidhuli na wenye nguvu kuliko wote wa upapa. Hiyo katika The Great Controversy ukurasa wa 233.
Asante. Jana tuliangalia NIV na RSV kwamba ni machapisho ya Biblia ambayo ni mashuhuri katika kukengeusha maandiko, na kuna machapisho mengine zaidi ambayo Ukatoliki umeyatoa. Lengo ni kupotosha watu. Huyu mtu ambaye zama za giza alikuwa anazuia watu wasisome Biblia, na wakikutikana wanazo wanachomwa moto na hizo Biblia. Leo amekuwa mkarimu kiasi gani ati anakuchapisha Biblia? Wanalao jeshi la majezuiti Limegushi haya maandishi na ndiyo maana wanataka wayalete kwetu. Yaani maana yake ni kwamba hawa wana hila moja na shetani. Shetani hataki watu waokolewe. Kwa hiyo nao hawataki watu waokolewe na wanafanya uinjilisti kwa ajili ya shetani. Utangulizi. Kabla ya maelezo sawa ya jumla au muhtasari ya uchafuzi wa Agano Jipya kuweza kufikiwa, mtu lazima kwanza awe na maarifa ya ufupisho wa kile kilichotokea kati ya wanazuoni wa Biblia wakati wa karne ya 4 ya zama za Kikristo. Textus Receptus inayorejewa katika somo hili ni muswada wa Kiyunani uliohifadhiwa na Waldenses wa Italia Kaskazini, uliotumiwa na Martin Luther katika tafsiri yake ya Biblia na watafsiri wa Authorized King James Version mwaka 1611 BK. Vaticanus na Sinaiticus ni maandiko ya zamani au miswada ya Kiyunani iliyogushiwa na watawa wa kiume pale Alexandria, Misri katika karne ya 4. Hii miswada bandia inaheshimiwa sana na Kanisa Katoliki la Kirumi na pia wanazuoni wa Kiinjili, yani Evangelicals na Waadventista wa Sabato wa kisasa. Tuliangalia somo hili kwa undani. Unaweza ukarejea somo lenye kichwa Tafsiri ya Kisasa na Mafundisho ya Waadventista 1630 hadi 2000 na kuendelea. Nilitoa huko nyuma, kuna clips na takriban masomo 4. Matoleo makuu mawili yaliyovuviwa na Ukatoliki ni RSV, yani Revised Standard Version, na NIV, yani New International Version. Kuna mengine mengi ya kuepuka, lakini haya ni machache tu ya ubunifu wa Ma-Jesuiti. Kama kweli unataka kuendelea kwa karibu na andiko halisi lililoongozwa na Mungu, tafadhali shikamana na King James Version au KJV, tafadhali na kusifuatana na hii. Hii ni nzee bwana, lakini maandiko bado ni, hata kama kuna mahali pengine pana upungufu, lakini angalau ukweli mwingi upo. Eh bana, hii Biblia ilinunua mwaka gani? Nilinunua mwaka 1994. Wewe ulikuwa na miaka mingapi bana? 1994 ulikuwa na miaka mingapi?
Hapo naona sijazaliwa bado.
Yaani maana yake hii ina miaka 30, sawa? Naitunza zingine zote King James wameniibia, lakini hii, yani kila watu nikija nikawahubiria kwamba King James ni nzuri, wanatoroka nazo kutoka ofisini. Hii naichunga kweli. Iko siku moja nitaenda niwekee jarada jipya la maandishi bado ni yale yale, eh? Tuko pamoja jamani? Tuendelee. Mifano michache ya mapungufu ya matoleo ya Kikatoliki. Naleta mifano michache kwa sababu nishatoa mifano mingi kipindi cha nyuma. Naomba nisomee Luka 8:11 na 12 bana.
Basi huo mfano ni huu: mbegu ni neno la Mungu. Walio kando ya njia ni wale wanaosikia, kisha shetani huja na kuliondoa neno kutoka mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokolewa.
Asante. Ukweli katika neno la Mungu ni upanga mkali ukatao kuwili. Upapa unajua kwamba watu wakipewa mkate wa uzima usiotiwa unajisi utawaongoza kuokolewa. Kwa kifupi, nitakuonesha tu baadhi ya tofauti za kushangaza kati ya King James Version ya kweli na makosa na uzushi uliomo ndani tu ya NIV, yani New International Version, na RSV, yani Revised Standard Version. Tuanze kuangalia ukweli katika King James Version. Hebu nisomee Luka 4:4 bwana.
Na Yesu akamjibu akisema, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno la Mungu.
Hiyo ni KJV, si ndio? Ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa. Naomba usomee New International Version Luka 4:4 anasemaje?
Na Yesu akamjibu, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu.
Ikaishia hapo. Bali kwa kila neno la Mungu imeondolewa. Unaona hawa walivyo wajanja? Haya, niangalie Luka 4:4 tena katika Revised Standard Version. Hebu nisomee anasemaje?
Na Yesu akamjibu, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno la Mungu imeondolewa.
Ehe, unaona hapo? Twende mbele tena. Kuna andiko anasema zingatia kwamba New International Na Revised Standard Versions zinatoa mafungu haya kwa usahihi wa kufanana. Ukweli unathibitisha kwamba New International Version na Revised Standard Version zilitafsiriwa kutoka kwenye miswada ya Kiyunani ile ile bandia ya Kanisa Katoliki la Kirumi. Ukweli katika King James Version, Yohana 1:10, naomba unisomee.
Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Hiyo katika KJV, angalia pia Kiswahili cha zamani.
Asante. Haya, ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa nisomee NIV Yohana hiyo hiyo 1:10.
Alikuwako ulimwenguni, na ingawa ulimwengu kupitia yeye ulikuwako, ulimwengu haukumtambua.
Haya, nisomee na RSV na anasemaje?
Alikuwako ulimwenguni, na ulimwengu kupitia yeye ulikuwako, na bado ulimwengu haumjui.
Ehe, unaona? Yaani wanacheza na akili ya misamiati, tunaita Ma-Jesuiti, tunaitaje? Masters of vocabularies, eh? Kwa Kiswahili tunasemaje wana?
Walimu wa
Masters of vocabulary. Na ndivyo alivyokuwa Leroy Froom, kucheza na misamiati afu anakupotezea. Eh? Unaona kama huyu Dr. Walter Veith. Eh? Professor Walter Veith. Ukianza kuangalia anavyofanya presentation zake, unavutiwa, unadhani kwamba uko karibu na mbingu. Kumbe anaingiza kasumu kidogo, anakudanganya. Anakuambia eti wewe kama ni msabato, kanisa ni hili hili. Endelea weka nini? Weka gundi kwenye matako yako kila sabato, kwa sababu kanisa ni hili hili. Maana yake amewaoza wasabato wote kwa alama ya mnyama ili waangamie, maana wanadanganyika kwamba kanisa ni hili hili, hakuna kutoka tena. Ukweli kwamba hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako umebadilishwa ili kusomeka ulimwengu kupitia yeye ulikuwako. Zingatia pia kwamba New International Revised Standard Versions huyahesabu haya mafungu kuwa yanafanana kwa usahihi. Ukweli huu pekee huthibitisha zaidi ya swali kwamba haya matoleo ya kisasa yalitafsiriwa kutoka katika miswada ile ile ya Kiyunani bandia. Ukweli katika King James Version, nisomee Mathayo 18:11.
Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea. Hiyo katika KJV, angalia pia Kiswahili cha zamani.
Cha zamani. Hiki Kiswahili hiki unakuta kimefanya nini?
Kuna baadhi wamechakachua.
Kuna wamechakachua hapo. Hebu nisomee Mathayo 18:11 bwana uone kama iko hivyo. Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea. Mathayo 10, angalia hata hii kuna kile Kiswahili cha zamani ndicho kina 18:11 hapo anasemaje?
Mathayo 18:11 anasema hivi. Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea.
Kumbe hapa hawajabadilisha, sawa? Ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa, si ndio?
Ndio.
Angalia Mathayo 18:11 ipo kweli? Hapa kwenye NIV imeondolewa, ningetamani tungekuwa nayo. Na Mathayo 18:11 imeondolewa kabisa, ila kwenye hii ya Kiswahili unakuta imefanya nini? Imewekwa. Hebu 18 18:11, hebu naomba nisomee hapo ya Kiswahili.
18:11 anasema hivi. Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea.
Kwa hiyo hii ya Kiswahili haijafanya nini? Hapa napo waliheshimu kidogo. Zingatia kwamba New International Revised Standard Versions zote mbili zimeondoa fungu hili. Ukweli huu tena huthibitisha zaidi ya awali kwamba haya matoleo ya kisasa yalitafsiriwa kutoka katika miswada ile ile ya Kiyunani bandia. Ukweli katika King James Version, naomba nisomee Marko 13:14 bana. Marko 13:14, soma hapo hivi.
Lakini mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama pasipo lipasa, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Hiyo katika KJV.
Hiyo ni katika KJV. Haya, tuangalie matoleo haya yaliyogoshiwa. Ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa. Nisomee Marko 13:14.
Wakati mkiona chukizo linalosababisha uharibifu limesimama ambapo halipaswi, hebu msomaji na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi Na wakimbilie milimani. Chukizo lililonenwa na nabii Danieli, yaani imeondolewa.
Imeondolewa. Sawa. Hebu nisomee hapa hii ya Kiswahili na yenyewe 13:14.
Ndiyo. Ya Kiswahili inasema hivi: lakini mlionapo chukizo la uharibifu likisimama pasipolipasa, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani.
Na hata hii ya Kiswahili napo wameondoka ile neno na Daniel nao wameondoa, sawa? Haya, nisomee RSV Marko 13:14, naomba usome.
Marko 13:14.
RSV Revised Standard Version, soma inasemaje? Sio hii hapa, hii ni ya Kiswahili. Hiki cha hizi siku hizi. Rudi hapo usome bana. Soma Marko 13:14 hii RSV.
Marko, lakini wakati mkiona kufuru linalofanya uharibifu limewekwa mahali lisipostahili kuwa, hebu msomaji na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani.
Eti kufuru linalofanya uharibifu. Lilo neno na nabii Danieli imeondolewa, maana hili chukizo la uharibifu ndio neno la nabii nani? Danieli. Maelezo ya Bwana kufikiria unabii ulioandikwa na Danieli yameondolewa kutoka katika tafsiri za kisasa. Je, hii ingekuwa sababu kwa nini waasisi wa Waadventista walifahamu vitabu vya Danieli na Ufunuo na ulimwengu wa Ukristo wa kisasa haufahamu? Kwa mfano, watu wengi siku hizi hata wasomi wa theolojia hawajui unabii wa Danieli na Ufunuo. Waasisi wa Waadventista walikuwa na Biblia safi. Ulimwengu wa Kristo wa kisasa na Waadventista wa Sabato wa sasa hawana. Wanafuata haya ma versions ya kutoka wapi? Vatican. Na maprofesa katika vyuo vya theolojia anasema it doesn't matter whether you take NIV or RSV. So, toleo lolote bora ni nini? Biblia. Wakati mwingine wanasema sichukue misali ya waamini. Pia zingatia utoaji unaofanana kwa karibu wa fungu hili katika New International na Revised Standard Versions. Maneno lililonenwa na nabii Danieli yametolewa kutoka katika matoleo yote mawili. Nenda kaangalia na Kiswahili cha kisasa, ni yale yale. Orodha inaendelea na kuendelea. Rafiki zangu, ulinganisho huu haukuni uso kwa urahisi ni kiasi gani majezuiti wamejaribu kuunda matoleo potovu ya uongo ya Biblia ili kwamba ulimwengu ubaki gizani. Ajabu ya kutosha. Mambo mawili hasa yaliyoshambulia zaidi katika matoleo ya uongo ni amri za Mungu na uungu au mamlaka ya Bwana wetu Yesu, nakuta ndiyo yamekandamizwa. Ukweli, matoleo haya mawili hapo juu, yani New International Version na Revised Standard Version, huondoa na au kubadilisha maneno 60,000 kutoka kwenye maandishi ya kweli. Hiyo itakuwa sawa na kuanzia Matendo 1:1 na kuondoa maandiko yote kutoka hatua hiyo hadi Ufunuo 22 mstari wa 21. Majezuiti wanavuta kamba za chuma za siasa. Mnasikia jamani? Sio kwamba ni kwenye mambo ya dini, tuje kwenye siasa na matukio mengine. Anasema hivi, Majezuiti waliumbwa na kupewa agizo karibu miaka 500 iliyopita. Tangu wakati huo, sio tu kwamba wameharibu imani ya Kikristo na kusogeza dini za ulimwengu kuelekea umoja wa kiekumene, bali pia wamejipenyeza katika mifumo ya kiuchumi na miundo msingi ya kisiasa ya nchi za ulimwengu huu kupitia mashirika na jumuiya zao nyingi zilizoenea ulimwenguni pote. Wameupa upapa urahisi wa kuongoza na kuathiri mambo makuu ya ulimwengu huu. Mnasikia jamani? Baadhi ya mashirika yao, mnasikia? Baadhi ya mashirika yao, kwanza kuna tume ya Ulaya au European Commission. Unaweza ukadhani kwamba ni ya marais, ni ya kwao, wamo humo, na unaweza ukashangaa mtu mwingine labda ni waziri, kumbe ni nani?
Jesuiti.
Kumbe ni Jesuiti na alishawahi kuwa padri au father. Haya, tunakuja namba 2, Baraza la Mahusiano ya Kigeni, yani Council on Foreign Relations ya Marekani.
Haya, kuna Umoja wa Mataifa, United Nations. Bana, nani mwenyekiti wa United Nations?
Umoja wa Mataifa
Hebu niambie wewe bwana Lau, niambie nani mwenyekiti wa Umoja wa Mataifa? Kila siku nasikia anachagua katibu mara Ban Ki-moon sijui mara nani.
Marekani. Marekani.
Nani mwenyekiti?
Mwenyekiti ni taifa la Marekani ambaye ni Joe Biden.
Mwenyekiti nisikilize, wanaenda kufanya tare Umoja wa Mataifa, lakini kuna mwenyekiti wake, kuna kiti cha mwenyekiti na kuna kiti cha nani? Cha katibu. Nilifuatilia wakati Papa alipoenda wapi? Alipoenda huko Marekani mwaka 2015. Alihutubia bunge la Marekani, alihutubia baraza la Umoja wa Mataifa. Siku hiyo nikashangaa, miaka yote tangu mwaka 1945 wakati Umoja wa Mataifa ulipoundwa, kiti cha mwenyekiti kinabaki wazi. Safari ya 1915 kilikaliwa na nani? Na Papa. Mnanisikia jamani? Mnanisikia? Mvua imeongezeka sana.
Naona kuna kelele sana.
Mvua imeongezeka, tutaenda hivyo hivyo tu. Anasema kwamba kwa mara ya kwanza kiti cha mwenyekiti kilifanya nini? Haya, kuna inaita nini? Tume ya Utatu au Trilateral Commission, kundi la Bilderberg, yani Bilderberg Group, mifumo ya benki kuu za Central Banking Systems zote ni zinatawaliwa na majezuiti na wanaziendesha wanavyotaka ili kufikia hatima ya yale wanayo yataka. NATO, umoja wa kujihami wa Ulaya, majezuiti wamo. Freemason, majezuiti wamo. Klabu ya Roma au Club of Rome ambayo ndio ilianzisha benki kama tuliona, ilianza banking system, wamo humo na ndio wanaiongoza. Tangu mkataba wa Lateran ulipotiwa saini na Mussolini mwaka wa 1929, Vatican imekuwa nchi yenye mamlaka kamili. Mpaka ina mabalozi na Tanzania pale unakuta kuna balozi, kuna nuncio, sawa? Mnasikia? Hii bila shaka ilianza kuponya jeraha la mauti lililonenwa na Yohana katika Ufunuo 13. Hasa tangu Vatican ilipoongezeka mamlaka, majezuiti wameweza kuongeza mara kwa mara mbinu zao za hila hata katika nyanja ya siasa na hata michezo, si ndio?
Ndio.
Unaona Olympic, si ndio? Nani yuko nyuma? Majezuiti bana. Lau, nani aliyegundua kucheza mpira? Niambie kama mnajua. Majezuiti ndio aliyogundua kucheza mpira. Na hii michezo mingi ya kitapeli, si ndio? Hata hii michezo ya mamisi ndio wako nyuma. Na sasa hivi ushoga ndio wanafanya nini? Wanaipeleka dunia yote kwenye ushoga.
Kwenye ushoga.
Hata Papa mwenyewe amehalalisha ndoa ya jinsia moja.
Amehalalisha.
Ingawaje makardinali wa wapi wa Malawi kule Abuja Nigeria wamesema hapana, kwa hili hatuwezi kukubaliana naye, lakini linakuja lipapa lenye kupiga mateke sawa sawa la kuunganisha 666. Hao wote wanaokataa watapigwa nini? Nje. Lakini itakuwa ni vizuri angalau na wao waweze kusoma Biblia waokolewe. Tuanze namba 1. Kupitia falsafa ya lahaja ya kushoto dhidi ya kulia ya Hegelian, majezuiti wameweza kutumia kwa angalau mbinu ya kuunda na kudhibiti au pendekezo na pingamizi. Wanaunda kinimacho kwa ajili ya watu wa nchi kwa kuwapa Republican dhidi ya Democrat, si ndio? Hivyo ni vyama vya Marekani, au Conservative dhidi ya Liberal kuchagua, na hivyo ni vyama vya Uingereza. Wakati kweli wanadhibiti pande zote zote. Yaani kwa mfano CCM iko upande wetu, si ndio?
Ndio.
Hata ujeje tutaiba, hata kura, hata kudukua, maana vyombo hivi vya nani hii mitandao tunajua kucheza nayo, ili mradi wanayemtaka wamweke hapo. Kwanza, ili uwe rais wa nchi yoyote lazima College of Cardinals, si ndio? Tunasema baraza la nini la makardinali la Vatican lipendekeze jina na kulipitisha. Likishapitisha jina, hata mlie namna gani, mpige kampeni za namna gani, hata kura wataziiba. Wakiona haziibiki, watasimama na bastora.
Saini kwamba umeshindwa. Mnakumbuka jamani hapa Tanzania? Mkapa alimshikia mbunge wa nini? Wa hapa Mwanza Bastora. Saini, usipo saini na kupiga risasi. Hivi unadhani angekataa si angepigwa risasi? Nani yuko nyuma?
Ma-Jesuiti.
Na si ajabu na Mkapa mwenyewe ni Jesuiti. Mimi nasema mnamwona yani mtu anadiriki kushika bastora, Haya, hebu ngoja niulize swali. Wakati wa mwaka 2005, si ndio?
Ndio.
Si ndio Magufuli aliingia kwenye kiti? 2010, si ndio? Nani aliyetakiwa kuingia kwenye aliyekuwa anapigiwa upatu?
Ni Lowassa.
Ngoja, aliyewacha Lowassa, yani Lowassa, yani jitu, yani CCM ni kama linani kanisa Katoliki. Lowassa waliona ngo mtume kama mjumbe wa kwenda kuharibu huko Chadema.
Ndio.
Mimi nasema ukweli tupu. Halafu aliyetakiwa kuwa rais CCM alitakiwa kuwa nani? Bernard Membe, si ndio? Kwa sababu ndiye alikuwa waziri wa nini? Wa mambo ya nchi za nje. Haya, akatoka huko Benjamin Mkapa akaona Membe hana sifa za kuileta CCM kwenye nini? Kwenye madaraka. Kwa hiyo akaona watafute potential person ambaye anaaminika kwa watu ili hata wakiiba kura zingine awepo pale kwamba ameshinda. Wakamtafuta Magufuli, si ndio? Haya, huyu Kikwete anasema nani ashinde ashike nini? Uraisi. Huyu Mkapa ingawaje ni mstaafu anasema wewe CCM ikikufia mikononi, sisi ni makada wa CCM tunakuua. Kwa hiyo ikabidi Mwinyi pamoja na Mkapa waende kumbembeleza Magufuli ili aje afanye nini? Agombee. Na alipogombea, unajua inaanzaje? Jina hilo akishalipitisha linapelekwa wapi? Vatican, kwenye College of Cardinals. College of Cardinals ikishaweka tiki, automatically ikija hapa ni ile kusema kupiga kura ni yani ni alimradi tu. Na katika nchi za Kiislamu watampa Suni Ahmadia, lakini sio Shia. Maana Shia wale ni Waislamu wa mlengo wa kulia, hawalegezi hata yodi, hawezi wakakubali. Anasema mtu yeyote anayeonesha upinzani wowote wa kweli wa kisiasa kwa watu wawili wawili wanaotawaliwa na Ma-Jesuiti hatimaye anazimwa na baadhi ya vyombo mbalimbali vya Ma-Jesuiti kama vile mitandao yao mikuu ya vyombo vya habari, hata magazeti si ni ya kwao. Mass media haya makina Vodacom yote ni ya kwao. Kwa mfano unaweza ukapinga kwamba sio ya kwao na kuuliza iwe Tanzania iwe Kenya, mawaziri wa Katoliki ndani ni wangapi? Wasabato ni wangapi? Wakuu wa mikoa wa Katoliki ni wangapi? Wasabato ni wangapi? Evan, umeshawahi kufanya huo utafiti?
Hapana.
Wewe namna gani? Niambie, Wasabato mawaziri Tanzania wako wangapi? Na haya tuja hata RPC, si ndio? Si nani RPC Wakatoliki ni wangapi na Wasabato ni wangapi? Unakuta wao ndio wana nini? Wana wengi. Kwa hiyo unakuta kwamba Katoliki imejiandaa kwa ajili ya takeover, kutawala nini? Ulimwengu. Yaani serikalini na kwenye dini ni kushoto kulia, kushoto kulia, tunafanya nini? Namba 2, kupitia miradi yao mbalimbali inayofanana ya ufashisti wameweza kuunganisha nchi pamoja katika miungano. Baadhi ya vyama vyao hivyo ambavyo tayari vipo ni Umoja wa Amerika ya Kati, si ndio? Central American Union, Umoja wa Ulaya, European Economic Union, haya Umoja wa Afrika, African Union. Na kila mwaka siku kuna mikutano. Rais ameenda wapi? Ameenda kwenye mkutano Umoja wa Afrika, si ndio? Haya, Umoja wa Amerika Kusini, South American Union, na Umoja wa Asia, Asian Union. Vyama vingine vya wafanyakazi bado vinaendelea na kazi, lakini viko karibu kukamilika, si ndio? Hebu niambie sasa hivi mko lao vikoba, wanawake wote si wanawekwa humo kwenye fungate kwenda kupata mikopo? Hebu niambie, mnajua mbinu iliyoko nyuma? Wote mkishapata mikopo, akopaye ni nini? Ni mtumwa wanayemkopesha, ili wote wawekwe nini? Mfukoni. Na ndio hapo nilikuwa naambia kwamba ukishindwa kulipa, si ndio? Umeshindwa kulipa mkopo, naomba uwe Mkatoliki, uwe mtoto wa Bikira Maria, utapinga?
Huwezi ukapinga kwa sababu pesa.
Yani kama mtu amekukopesha tayari utakuwa mtumwa wake. Anasema ni kupitia taarifa potovu na aina nyinginezo za uhandisi wa kijamii ambapo Ma-Jesuiti hulazimisha mkono wao. Ikiwa mbinu hizi hazifanyi kazi kikamilifu mwanzoni, basi hutekeleza mashambulizi ya wazi zaidi kama vile uumbaji wa vita. Kwa mfano, Ukraine na Russia zinapotwangana, unasikia? Yaani maana yake wamejaribu njia ya diplomasia imeshindwa, kwa hiyo wanakata nini? Wanakatana buti huko wanauana. Hebu niambie wameuana watu wangapi huko bana?
Watu wengi sana.
Hebu meli zilizoangamia, majengo, miundombinu iliyoharibika ni mingapi?
Ni mingi sana.
Haya, maana yake ni kwamba manyangumi yote ya Russia na Ulaya yale yenye pesa, yani uchumi unazidi kuharibika siku hadi Haya, hapa Congo DR, si ndio?
hadi siku.
Kwa nini Congo DR ndiyo nchi tajiri kuliko zote ulimwengu, lakini ndiyo nchi maskini? Ni papa anaiba dhahabu na almasi, yani na ile peacekeeping force, wengine wanapigana huku, yeye anaiba zaka na anaiba dhahabu na almasi, anaenda kujaza wapi? Ninyi anawachapia manoti, si ndio? Manoti anawabakizia manoti, anasema shauri yenu. Sijui kama mtayari.
Baadaye zinashuka thamani.
Bwana, lao, si nauli imepanda. Kutoka hapa mpaka Dar es Salaam shilingi ngapi?
Zaidi ya 80,000.
80,000, baadaye 60,000. Sasa kama ulikuwa umeacha kusafiri kwenda Dar es Salaam miezi 6 iliyopita, unawe una nauli tu. Una nauli ya laki ngapi? Mimi huwa naenda kwa Zuberi 60,000, 120,000. Nikitaka kwenda Dar es Salaam kwenda na kurudi nitaweza kweli? Yaani wameshusha pesa tu. Nani? Au walioko huko Sumatra wanafuata banking system ya wapi? Ya benki ya Roma. Yaani wamewachapia makaratasi. Si pesa ni makaratasi?
Ndio.
Hayo makaratasi usipowajengea nyumba mapema, watakaposema yameshuka bei tayari milioni 50 utaishia kujenga msingi tu. Sijui kama mnanielewa. Aliye na pesa ni yule aliye na dhahabu na almasi, yani ndio anasemaje, mali zisizohamishika, hiyo ndio pesa. Anasema kama unatambua Marekani, nasikia Marekani bado ina katiba na Umoja wa Amerika Kaskazini bado haujafikiwa kikamilifu. Matokeo yake ni nini? Marekani imekuwa kwenye vita kila mara kwa zaidi ya miaka 10. Hii itaendelea hadi Marekani itakapokuwa kimataifa kama Ulaya. Yaani mpaka ije ifikie kiwango hicho, lakini inakuja kukatwa bogi mapema. Itakapoingia vitani itafilisika. Ikishafilisika, Revival of the Roman Empire, European Community na European Community ina take over. Namba 3, kupitia shirika la kaka la Ma-Jesuiti, yani agizo kuu la kijeshi la Malta SMOM, wameweza kupata udhibiti wa mchakato mzima wa kutengeneza pesa. Mnasikia? Wao wanachukua dhahabu, wao wanaenda kuchapa makaratasi, si ndio? Mfumo wa benki wa Federal Reserve Bank, hiyo ni benki ya Marekani. Citibank ni ya Marekani nayo. Bank of America na Goldman Sachs ni mifano mitatu tu ya benki zao za wasomi wanaokula samaki aliyekaushwa. Unajua samaki aliyekaushwa? Poni, bwana. Samaki aliyekaushwa unapomla anajijua. Kwa hiyo wao wanajua kwa si tulikupa makaratasi, wewe ni samaki aliyekaushwa. Wanazidi kutura kutura kutura. Niambie sasa hivi, bwana, hivi vikoba si vinaenda au siku hizi mikopo mpaka kwa simu, si ndio? Kwa nani huyu? Ni Ma-Jesuiti. Alafu kuna nini? Bima, si ndio?
Ndio.
Jiunge na wewe umeandikisha nini? Voda, tunataka tukuandikishe bima ya afya. Bima ya afya mimi walinipigia simu, bima ya afya. Mimi ambaye na miaka zaidi ya 40 sijakanyaga hospitali wala kula kidogo. Leo nataka niandikishe kwenye bima ya afya, wakati imani yangu ni kwamba any drug is a potential poison. Juzi napita mpakani naambia kama ameanza chanjo mniambie. Mimi napita huru. Chanjo narudi, sisafiri. Kwa sababu najua chanjo hapo ni ujanja wa papa awadanganye watu awaue. Asema pia wanabadilisha mamlaka yao kupitia shirika lao la fedha la kimataifa, yani IMF. Bwana, kirefu cha IMF ni nini? Lao.
Kirefu cha IMF ni nini? Wewe si umemaliza form 4 bana? International Monetary Fund, si ndio? International Monetary, eti shirika la fedha wapi? Duniani, si ndio? Ninyi mnaoniangalia naomba mnisikilize, msome kama Waislamu, mtoke kulia mnenda wapi? Kushoto. Ni Freemasons International, si ndio? Ni shirika la majambazi, si ndio? Wanatengeneza pesa hata kwa damu. Mikopo mingi, lakini unakopa kwa riba. Nchi zote sasa hivi kuna nchi sio na deni?
Hapana.
Nani anayeleta huu mchezo wa kukopesha?
Majezuiti.
Bank of Rome, majezuiti. Baadaye mtakaposhindwa kulipa, kila mmoja lazima aingie gia. Benki ya Dunia, si ndio? Rockefeller Foundation na jumuiya nyingine nyingi za kimataifa kama hizo. Kwa kifupi, majezuiti wana udhibiti kamili wa mwelekeo wa kila sarafu ya fedha katika ulimwengu wa kisasa. Yaani kila sarafu wanaidhibiti. Leo tunataka tuishushe nini? Shilingi ya Tanzania. Leo tunataka tuishushe shilingi. Hata dola wakiamua ni dakika hii wanaishusha. Anasema matukio yote unayoyaona yakizunguka uchumi wa nchi mbalimbali ukizidi kuwa dhaifu, sio bahati mbaya. Wameplani, wamepanga, wameamua kupandisha nini? Nauli, si ndio? Bwana, kuna uchumi, kuna kitu gani kiliharibika mpaka wapandishe nauli?
Walidai mafuta.
Mafuta wapi bwana? Mafuta yalikuwa bado bei. Yaani ni ushetani tupu. Na huko serikalini kuna majezuiti ndio yanayoamua, yanataka sasa tunyonyepo bilioni ngapi za Tanzania tumpelekee Papa, Si ndio? Mishikamano kwa ushetani. Nisikilize tena. Mishikamano kwa ni kanisa linashikamana na nini? Na ushetani.
Shetani.
Shimo la sungura kwa dhahiri linaingia ndani zaidi na zaidi. Ingenichukua majuma mengi kueleza kikamilifu jinsi jumuiya za ibilisi zilivyo na uhusiano katika ulimwengu huu. Somo hili limegusa tu mambo mengi muhimu. Muunganisho mmoja wa haraka na wa wazi unaweza kufanywa na jumuiya zote za siri za ulimwengu huu zinazotoa utii kwa Papa. Unaona hapa kina mchungaji Mwamposa, si ndio?
Ndio.
Ngurumo ya upako, si ndio? Anaendesha mashindano ya misi ndani ya kanisa. Unadhani ni yeye? Unataka pesa, unataka pesa. Yaani hizi injili zote za utajirisho, si ndio? Injili zote za utajirisho na wachungaji, sijui kina Kakobe, sijui kina Gwajima, sijui kina nani au kina nini Mashimo, sijui yule anayesema anayetabiri mpira wa Yanga na Simba. Wote wote hilo fungati la hao wanaonena kwa lugha, wote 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 wako kwenye nini?
Kwa lugha.
Kwenye roli la Mkatoliki. Majezuiti ndio wanafanya nini? Yaani huyu Jezuiti ulishachunga ng'ombe?
Hapana.
Ng'ombe kama 100, si ndio? Zinakuwa na wachungaji kama wangapi? Wanne, wawili hawawezi, watano.
Wawili au mmoja.
Huyu anaswaga. Sogea, sogea. Unakuta anaongea, si ndio? Wanasemaje? Ukichunga ng'ombe watano na we ni ng'ombe wa sita, si ndio? Kwa hiyo inabidi waze eti ng'ombe wanaongea mpaka unawaambia sogea, geuka, sijui. Kwa hiyo yani hawa majezuiti kwa ajili ya Papa wanaswaga huku, walokole wanasukuma huku, si ndio? Haya, hapo unaona kina Ndacha na nani wanabishana tena Dr. Sule. Si ajabu Dr.
Ndacha.
Sule ni Jezuiti, yuko pale kumfanya Ndacha akawia kupeleka ujumbe, anakaa kubishana yani na sauti na mimi na kijana hivi mpaka utumie Korani ndio muongoe Muislamu.
Akauke mdomo tu.
Ulitakiwa kupiga magoti na kufunga, mjifunze kutembea na Biblia. Yani majezuiti kila kona wapo. Kwa Waislamu wapo, vikoba, sijui nini, mikopo, sijui foundation, weka sijui hapa tutakupa riba, Kuna kipindi fulani hapa Tanzania wakati wa huyu Kikwete alikuwa waziri mkuu alikuwa nani?
Wakati wa Kikwete waziri mkuu alikuwa Lowassa, baadaye akaja Pinda.
Lowassa alijiuzuru akafuata hilo wa kusini na Pinda.
Pinda.
Ilikuwepo kwamba unavuna pesa, unapanda pesa, unavuna nini?
Pesa.
Ilikuwepo benki ilitokea hapo Dar es Salaam, ukiweka 1,000,000 unapata milioni ngapi? 2, baada sijui ya wiki ngapi. Yaani watu hao wote ni majezuiti, yani walikula njama. Kwa nini walipofilisika watu, kwa nini serikali siwakamate? Kwa nini haikuwakamata?
Kwa nini?
Kwa nini haikuwakamata? Kuna majezuiti Ndani ya serikali kuna majezuiti, yani hata hao mapolisi, wacha hao wadogo wadogo, hao wakubwa, kuna majezuiti wako hapo jeshini, kuna majezuiti.
Rais
Yani ukinyanyuka kwamba wafuatia hao ni wakubwa.
Ina maana yeye rais hakujua.
Hata Magufuli waliomua si hapo hapo serikalini. Ni watu gani? Majezuiti. Ukitaka kufuatilia watu sijui kwenye mitandao nitasema hata useme hutabadilisha chochote. Majezuiti yalichotaka ni kumuondoa barabarani, au sokoni. Yaani hata upige kelele useme sijui alikuwa hakuna. Wewe sana sana nitakachokushauri, soma Biblia, funga, omba, angalia kwenda mbinguni. Lakini eti utabadilisha dunia hili ambayo limelewa gongo na Jezuiti wanaendesha gwaride, hey, itashindikana baba. Magufuli, Nkurunziza, Moise wa Haiti, wote walikataa chanjo wakafagiliwa, na bado ngoja hii chanjo nyingine ije ianze. Breki ya kwanza ni Sunday law, eti napinga, eti naandamana. Ukiandamana jeshi naambiwa fagia kwa risasi, maana wameamua kweli kweli. Anasema mbuzi wa Mendes, si ndio? Au pani au Baphomet katika tamaduni zingine ni ishara ya ibada ya uzazi. Pia inahusishwa na Baali, mungu wa jua wa uongo aliyetajwa katika Agano la Kale. Baphomet pia imekuwa ishara ya ibada ya shetani leo, si ndio? Bwana, hebu naomba nionyeshe hizo wewe. Umeshaona hizi ishara hizo hapo? Eti hizi ishara umeshawahi kuziona? Hizi bwana, wewe hapa katika tembea tembea yako umeshawahi kuona ishara kama hizi?
Niliwahi kuona hii hapa ishara hii.
Hizi ishara Ya pembe.
ya pembe.
Na wewe ukachukua kama nini? Mbona hata wachezaji wa mpira jezi zao unakuta zinawekwa kwenye mashindano haya nini, labda Olimpiki unakuta zinawekwa. Ni kwa nini? Hata hivi vyama vya asili vya uchawi na ulozi vya mashariki, sijui hizi dini za uongo za kina nini, Taoism, Hinduism, Buddhism za mashariki, kuna majezuiti lengo lao ni kuswaga ng'ombe ziingie wapi? Kwenye zizi la papa, kwenye hii ecumenism. Haya, si papa alienda huko kwenye msikiti huko Uarabuni akabusu Korani.
kuibusu Korani,
Lengo ni nini? Anapobusu Korani anawaambia wale wachungaji wake majezuiti, swaga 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 ng'ombe ziingie wapi? Zizini. Sijui kama mnanielewa. Hebu tuangalie na hiyo nyingine hapo, hiyo nyingine, hiyo alama nyingine. Sijui kama umeshawahi kuiona. Bwana, kuna nyingine naona hata nani mshabiki wa bondia, eh? Umeshawahi kuona hiyo alama? Bwana, wewe hujaona bondia amevaa nguo la namna hii wakati wanapigana, yani ile bukta yake, eh?
Akiwa anaingia ulingoni.
Hujaona raha hivyo? Ulidhania ni nini? Yaani sikiza, hivi mnadhani hata huyu Diamond Platnumz, eh? Kwa nini kwanza hana mke? Anaoa anarudisha. Yaani hao walisema tunakupa pesa yote, wewe ni dume la kufanya nini? La kuzalisha, si ndio jamani? Yuko kwenye vyama hivi vya asili. Hao wote anayewamiliki nani? Anayewamiliki nani? Anayewaswaga, anayewachunga mchana na usiku nani? Majezuiti. Sawa jamani? Mnanielewa jamani? Hebu tusonge mbele tena hapo. Nawaletea hizo tu, hizo ni alama ambazo mnazikuta. Aya, kuna bana. Hebu nione hiyo t-shirt yako. Haina kapaa hapo. Nikikaa karibu na ya, kuna mahali pengine unakuta mwanaume na mwanamke wako uchi, huyu amekaa huko mwingine. Eti maana yake ni kapaa. Masonic worship sitting style, si ndio? Nilimuuliza siku moja mzee wa kanisa, na wewe umevaa hili jacket lenye Masonic worship style, na wewe uko katika chama hicho? Sasa mimi navaa tu hata sijui. Lengo la hawa majezuiti ni kwamba watutumikie wao wakijua au bila, wao watumikie, ndio lengo lao. Hebu twende nani ya mbele nyingine. Sogeza mbele. Naomba uondoe hiyo hapo. Unaona na hiyo nyingine hapo? Eti unaona hiyo? Hebu wakati natoa maelezo, hebu mkute mnaangalia. Anasema jamii nyingi nilizotaja hapo juu kama vile Freemasons zimejikita sana katika kuabudu miungu ya uongo na ushirikishwaji wake. Marais wengi, viongozi wa kisiasa, mawaziri wakuu, watu mashuhuri, watendaji wakuu wa mashirika makubwa na watu wengine maarufu wameunganishwa katika aina tofauti za uchawi, si ndio? Siku moja nilikuwa pale Zambia, nadhani Lusaka, tukaanza kubishana na wasomi fulani, wakasema Huyu Mugabe mbona ni courageous, ana ujasiri gani? Anamtukana nani? Tony Blair anasema shut up. Namwambia George Bush, funga mdomo. Kwa nini ana ujasiri hivyo na ni Mwafrika wala hana uchumi wote? Nikamwambia nikwambie, nitakupa jibu ambalo haliko kwenye vitabu vyenu wala katika mauniversity yenu. Ni nini? Nikasema hapa duniani wanaendesha nchi tajiri, lakini kule kuzimu ana cheo kikubwa kuliko wao.
Kuliko yeye.
Yaani yeye unaweza kukuta ni daraja la 33, si ndio daraja la juu? Wao wako wanakazana kwenye ile jeshi la kule Freemason, huenda yeye yuko daraja la ngapi? La 28. Kwa hiyo lazima ukiwa huko kuzimu uheshimu waliokutangulia, superiors. Kwa hiyo anaaminika, ndio maana anasema shut up. Eh? Sijui kama mnanielewa. Anasema kwa nini watu hawa wote na watu wengi zaidi wangefanya mwendo wa kipekee hivyo kwa mikono yao? Je, tunapaswa kuamini kwamba watu hawa wote ni mashabiki wa Pembe Ndefu ya Texas? Hakuna nafasi. Alama ya mkono unayoona watu hawa katika sehemu za juu za mamlaka wakivutia ni aina, nasikia, ni aina tofauti za sigili ya Baphomet hiyo unayoiona hapo, nasikia, inayoonyeshwa na picha asili ya Baphomet iliyo upande wa kulia hapo juu. Freemasonry wenyewe wametumiwa na Vatican kuunganisha nguvu za ulimwengu huu kwa muda wao ni wa kishetani sana. Tazama picha hii ya bango la kuvutia sana la Baphomet kutoka kwa Order of Templars wa Mashariki. Si unaona hapo? Eh? Si unaona hiyo picha? Kama hayo maandishi kwamba kuna jicho linaloona, anasema do what thou wilt, fanya yote unayo penda, si ndio? Eh? Haya, unaona hiyo obelisk 666 ambayo iko Vatican, vile vile iko wapi? Iko pale Washington DC, si ndio? Yaani Washington DC is a replica of Vatican. Maanake wahandisi waliojenga Vatican ni hao wa Majesuiti waliojenga Washington. Unaona na hawa Waisraeli, si ndio? Hexagram hiyo hapo, Hiyo hexagram unaona ile ndio iko kwenye bendera yao, ile bendera nyeupe. Sio wala ya Daudi. Hapana. Kuna maana nyingine kabisa. Unaweza ukasema Israeli ina sehemu katika kuwakilisha unabii. Hapana. Wakati wao umeshapita, wana ajenda zao. Naomba tuende mbele hapo bwana. Natosha na huko nadhani nianze kuelezea. Zingatia kichwa, fanya upendavyo, si ndio? Hivyo ndio hasa shetani alivyowaambia Adam na Eva katika bustani ya Edeni. Utaona jicho linaloona yote juu kabisa, si ndio? Jicho linaloona. Eva, umeshaona ile noti ya $1? Noti ya $1 kuna nini? Unayo noti ya $1 hapo?
Dola moja sio dola ngapi?
Noti ya $1. Hiyo ya dola ngapi?
Dola moja.
Leta hapo bana. Asi wewe umeturahisishia somo leo. Unaona hii noti ya $1? Unaona hapa? Aka kanani aka kanasema Annuit Coeptis. Unaona? Kuna hapa piramidi. Haina tofauti na huu mchoro tuliona. Hii piramidi kuna jicho linaloona, baada ya jicho linaloona Roho Mtakatifu, jicho la Papa ndio linaona mambo yote ni wapi?
Duniani.
Na niwaambia juu ya Black Pope. Unaona? Yaani hapa maana yake mambo yaliharibika, si ndio? Yalivyoharibika wakati wa 1798, wananjozi siku moja ya kufanya nini? Ya kuleta huu muungano wa kanisa na serikali ili wawe na kichwa kinachoona dunia nzima na kuamrisha wote, si ndio? Anasema alama hii pia ni ishara ya Freemason. Unaona hii alama hii, eh? Sasa sijui kama itabidi kuiweka hapo, nilisahau, ningekuwa nimeweka kwenye maandishi. Lakini wote mnajua noti ya $1. Noti ya $1, kila kitu, sidhani kwamba hii noti ya $1 imekuja kwa kila kitu kina maana na kuna ajenda. Yani hapo unaweza kuanza kuangalia hii nembo, kila kitu kilichotumika kina maana katika kuleta muungano katika ulimwengu mzima. Kila noti, mnasikia? Kila noti hata ya Tanzania ya 5,000, 10,000, usidhani kwamba ziko zina mambo. Waliozidesign ni majesuiti walioko wapi? Central Bank, wakiwa na lengo la kufanya ni kuendelea kuiba Na kuleta muungano katika ulimwengu mzima. Yaani iko siku moja kama nitapata nafasi tuje tuanze kuchambua hizi noti hata za nchi zinazotuzunguka. Uone kwamba waliozitengeneza, walio design hiyo vitu ni watu gani? Ni Freemasons na majesuiti wako humo humo. Anasema kwamba alama hii pia ni ishara ya Freemason. Kumbukumbu ya Wamasoni kwa Sulemani, ambapo Sulemani anasema macho ya Bwana yako kila mahali, si ndio? Hii hapa, hili jicho linaloona kila kitu, kwamba mahali pengine Black Pope anasema Roho Mtakatifu anaweza kusinzia, lakini mi kila dakika napata taarifa dunia nzima, naangalia kile kinachoendelea na nadhibiti. Anasema kwamba Freemasons wanaamini kwamba wanapaswa kuangalia kila mahali. Rejea ya Sulemani inatokana na nia ya Freemasons ya kujenga upya hekalu la Sulemani, mojawapo ya maovu ambayo Sulemani alijenga kwa Moleki baada ya Sulemani kumwacha Bwana. Mmenisikia huko jamani? Haya, kuna obelisk, sawa? Tumeona kwenye ile nembo, tumeona obelisk, ule mnara wa pembe nne. Ni mzito sana. Wakati wanaweka pale Vatican kuna wengi waliokufa. Na vile vile katika ile Capitoli Washington DC upo, maana Washington DC is a replica of Vatican. Asema kuna obelisk mbili pia. Obelisk yenyewe sijui Kiswahili chake ni nini, inawakilisha uzazi wa kiume na imechongoka juu, si ndio? Pembe tatu iliyochongoka nini? Maana yake huko uje ufanye nini? Hata haya majumba ambayo yana miduara hivi maana yake yanaonyesha nini? Obelisk. Maana yake mnamtumikia nani? Papa wa Vatican. Asema obelisk yenyewe inawakilisha uzazi wa kiume au farusi ya kiume na uwezo wa kutumia nguvu za pepo ndani ya muundo, yaani ya kishetani na kipagani sana. Obelisks ziko kote ulimwenguni, haswa inayojulikana sana kwenye basilika ya Vatican ya Mtakatifu Petro, ndiyo kubwa zaidi. Kando ya kila obelisk utaona msalaba wa Baphomet. Msalaba huu unaweza kuonekana kote kwenye majumba ya kulala wageni au Masonic Lodge na mahekalu ya waashi au Masoniki, na pia kwenye mavazi ya waashi wa shahada ya tatu. Kwa mfano George Bush Senior na Junior, yani mtoto na baba. Huyu nani huyu Obama. Kuna marais wengi mpaka niangalie kwenye orodha walikuwa wale wanaofikia daraja la 33, yani 33 degrees. Unakuta kuna hiyo nini kwenye mavazi yao wanapovaa, hata mashati yao wakati mwingine wanapo print. Maana unadhani, hebu ngoja niuze, unadhani waziri anavaa kama shati hili nalovaa?
Hapana.
Ni bana, waziri anavaa kama shati nalovaa la kwenda kuchukua dukani.
Hapana.
Kama ni Rais Magufuli unakuta yani shati imeandikwa Magufuli, si ndio?
Ndio.
Imetengenezwa hivi hivi kiwandani. Sijui kama mnanielewa.
Ndio.
Sasa hawa wanaofikia daraja ya 33 kama George Bush Senior na Junior, unakuta kuna hiyo obelisk inachorwa kwenye mavazi yao. Nyota yenye ncha sita, si ndio? Tulisema hexagram, si ndio? Kama ile ya bluu iliyo kwa kwenye bendera nyeupe ya nini? Ya Wayahudi Israeli. Inaweza kuonekana chini upande wa kushoto ndani ya kitu kilicho na alama saba. Wengi leo wanaamini kwamba nyota ya Daudi au hexagram yenye ncha sita ilitoka kwa Daudi, lakini haikufanya hivyo. Nyota hiyo inayotumiwa na Wayahudi leo kama ishara ya Israeli haina uhusiano wowote na Mungu au Daudi, lakini kwa hakika ilitoka kwa aina za kale za uchawi, urozi na usihiri. Mmenisikia jamani? Kama alama nyingine katika Freemasonry, hexagram inawakilisha Mungu wa uzazi, pembe tatu ya kiume inayopenya pembe tatu ya kike, si ndio? Yaani kuna watu wengine wanasema unajua maana ya hiyo nembo za Freemason. Bwana, hizi lesoni za SDA, si ndio? Huwa nikiviangalia na sasa hawa nao ni majesuiti wako wapi? Pale General Conference wanaoandika nini? Lesoni. Na mimi nikamwambia hizo lesoni vyura vya Misri, unashinda kunielewa, unataka kuniponda mawe. Unasikia?
Ndio.
Nawaambia jamani, hamwezi kujua hawa watu, yani take over kanisa wamelichukua. Unasikia?
Nembo ya Wasabato ni ya namna gani? Ya malaika watatu, sawa? Haya, mwaka 1995 nini kilitokea? Ilikuja nembo mpya, vitatu kushoto na vitatu kulia na Biblia, si ndio? Maana yake kweli zote za Waadventista asilia zimeondolewa. Yameletwa mafundisho ya nini? Ya Katoliki. Maana yake nchi ya uzuri haipo tena, mambo yameshaharibika na watu wamebakiza jina tu Waadventista wa Sabato, kumbe wapi, hamna kitu. Asema hata hivyo, tukisoma maandiko tunajua kwamba wachawi hawa hawakuwa wakiwasiliana na wafu bali na mapepo. Maana maandiko yanasema katika Mhubiri 9:5, wafu hawajui lolote. Yaani unapoona kuna nembo ya Wasabato, si ndio? Au kwa mfano hiki kitabu unaona nimeweka hapa Utatu Mtakatifu wa Wakatoliki na Utatu Mtakatifu wa Sabato. Kuna tofauti? Hakuna tofauti. Hawa wanasema Trinity, hawa wanasema Tritheism. Zote zinakataa nini? Kafara. Kwa hiyo zote ni kupeleka wapi? Watu jehanamu. Tunaweza kuona kwamba kanisa Katoliki kupitia watawa wao wa Kijesuiti wenye hila kwa hakika limepata udhibiti wa sehemu zote kuu za jamii. Moja, uchumi. Mbili, siasa na dini za ulimwengu, zile za Waislamu, zile za waabudu mashetani. Kwa mfano, Ngurumo ya Upako, si ndio? Ngurumo ya Upako alikuwa na mashindano ya misi, si ndio? Hayo mashindano ya misi alitoa milioni 30. Alizitoa wapi? Ni hivi visadaka sadaka vya 500 500 vinavyokusanywa kila juma. Maana yake yuko kwenye ni Freemason, si ndio? Niwaambie hivi, kule Freemason kuna milango hii. Mnanielewa?
Mitatu.
Eh bana, lao ulikuwa unajua hilo? Mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu. Wa kwanza wanaingia nini? Wafanyabiashara wa kawaida, si ndio? Wafanyabiashara wa kawaida tu, ndio wanaingia mlango wa nini? Ili wakatajirike, si ndio? Wa pili, hawa mawaziri na maraisi wanapitia wapi? Wanaenda huko. Ila condition, huu mlango wa nani? Huu mlango wa ngapi? Wa tatu ni wao wachungaji wakubwa wakubwa. Mimi najua na ngurumo ya upako limo. Sijui kama mnanielewa. Na huwa naona wanasoropo, lakini najua wamo tu. Maana angesinge kuoma asingepitisha mashindano ya misi. Haya, tuchukue na mchungaji gani tena mashimo litaku. Yaani haya machungaji ndio maana huyu Mwakipesile akasema Panya Road. Huo mlango wa pili na wa tatu wa maraisi na mawaziri wakubwa wakubwa ni, na pamoja na huu mlango mwingine wa viongozi wa dini, unapoingia huko ndani, ukifika pale langoni, unapoingia huko ndani unaanza saa chini, koti chini, shati chini, Suruali chini na kadhalika chini, si ndio? Na soksi chini, unaziacha hapo kwenye nini? Unaingia wapi? Ndani kumwabudu nani? Lucifer. Na ndio maana unaona wanakaa wawili, si ndio? Wanategeana migongo, na yake ni kapaa. Masonic worship sitting style. Unasikia jamani? Na hawa nao Papa anawaleta. Freemason ni wangu, sijui Hinduism, Buddhism, wote ni kwenye Korani anaenda kuibusu, na mimi ni Muislamu, ili wote awalifanya nini? Awalete wamwabudu yeye. Asema bado zimesalia kadi chache tu kuchorwa, lakini ili upapa uweze kulazimisha alama ya mnyama ni muhimu kutawala ulimwengu chini ya mfumo uliounganishwa wa umoja, na tuko karibu sana hii kutekelezwa kikamilifu. Si unakumbuka alikuwa COP 28 Dubai. Kwa nini wakapeleka Dubai? Wanarao. Haya, rais wa Tanzania si Muislamu? Anakuja anasemaje? Tutahitaji kitambulisho? Kinasemaje hicho kitambulisho? Huduma jamii, si ndio? Maana yake ni piga na utapataje kitambulisho cha nani hicho cha huduma jamii? Mnajua jamani?
Chanjo ya corona.
Lazima uchanjwe bana. We namna gani? Utakwepea wapi? Mimi ndio nitakwepa kwa sababu mimi nimeamua liwalo na liwe. Tena wakisha ileta mimi, yani ndio maana naambia mwaka huu nahubiri za hizi ni za mwisho mwisho, ni buti za mwisho mwisho. Yani juzi nilipokuwa huko Zambia, niwaza vipi chanjo walikuja si homa ya manjano, nikasema nipeni hako kakadi, ukalipia 30,000 nikawapa. Unakaa siku ngapi Zambia? Siku kadhaa. Na corona asema kama kuna corona rudisha hela zangu mimi narudi nyumbani. Asema hapana, unaweza sijui ukachukua chupa ukavunja, hakuna cha kuvunja chupa. Mimi sichanji, sawa? Watachanja maiti. Wakanishangaa vipi wewe ni mtu, mimi ni mchungaji, sawa?
Wa mlengo wa kulia. Baadaye akasema basi hiyo corona haina shida, wewe lipa tu hiyo hapo uende. Lakini inakuja ya safari hii, nakwambia corona inayokuja sasa hivi, yani break ya kwanza ni amri ya Jumapili inapitishwa, hakuna kununua wala kuuza. Baadaye mbinguni hakuna kukwepa. Hizi mnakwepa kwepa, mnaenda kwa madaktari, mnawalipa hela, wanavunja chupa, eti anasema amechanjwa. No, watakuwa wakiangalia kwenye database ya Bill Gates na Papa hawakuoni, wanasema chanjwa tena. Utakoma ubishi. Unatakiwa uwe Mkristo kweli kweli kusema sitaki chanjo, naenda kijijini kulima viazi. Hapo ndio utatokamo. Nasema, je, maandiko yanaonyesha kwamba kanisa kahaba litatawala jamii ya ulimwengu kwa njia hii? Naomba unisomee Ufunuo 18:2 na 3.
Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Unaona, yani mali yote. Yani Vatican inafanya biashara ya wafu na walio hai, si ndio? Pesa zote, wanasema pesa zote na mali zote duniani ni za kwetu. Unaweza ukazitupa kwa amani au tuzikunyang'anye. Sio kama mnanielewa? Kuna unabii mwingi uliojaa katika mistari hii miwili. Je, mvinyo au divai inawakilisha nini kinabii katika maandiko? Agano la kukubali mafundisho ya dini. Hiyo yuko katika Luka 5 mstari wa 37. Mataifa yote wamekunywa mvinyo au mafundisho ya ghadhabu ya uasherati wake. Sasa na kahaba wa Babeli anapata udhibiti wa kidini wa dunia kwa kufanya kila mtu kukubali mafundisho ya kanisa juu ya sheria ya Mungu. Yaani anawaleta tutaelewana tu njoo, ili baadaye afanye nini? Akutawale. Haya, wafalme wa nchi wamefanya uasherati naye. Hata rais wa Tanzania ni Muislamu lakini alikwenda kwenye COP 28. Yaani huyu mtu mara anasema papa atakuwepo. Bana, juzi papa alikuwepo. Huenda aliona mambo mengine bado, lakini iko siku moja atajitokeza kwamba mimi ndio mtawala wa nini?
Wa dunia.
Wa ulimwengu. Yaani wanasema atakuwepo, Tulianza ile ya Scotland kwamba na papa atakuwepo, hakuwepo. Akawepo mwakilishi wake. Mwaka jana tena hakuwepo. Watakapoona kwamba dunia yote sasa imeshaingia mahali penyewe. Na hii COP 28 kwa mwaka ujao ni mwaka huu ni COP 29, ni haya mazingira yanakuja kuzaa nini? Sunday law. Anasema hivi, wafanyabiashara wa nchi wametajirika kwa wingi wa anasa yake. Sawa sawa na kahaba wa Babeli anapata udhibiti wa kiuchumi wa dunia kwa kudumisha udhibiti mzuri wa sarafu ya ulimwengu. Wakipenda sarafu ya Tanzania waipige chini, wanaipiga chini. Ya Marekani, yani niambia banking system hii iliyoanzishwa na nini? Na wale wa Italia ya wiziwizi itaendelea siku zote kwa sababu ndio mfumo waliokubali wa shetani wa nini wa Vatican, ili waendelee kuwaibia masikini na baadaye lazima mniabudu. Bana, unakumbuka kipindi kile cha Yusufu kule Misri, hauna chakula. Wamisri wakaja wanasema utupe chakula hata tufanye watumwa wako. Bana, mbele ya njaa kuna mwenye adabu?
Hakuna.
Lao, kama una njaa kuna adabu?
Hakuna adabu.
Hata msichana mrembo. Unakumbuka wale wanaopigana kule wapi? Ukraine na Russia. Niko tayari kuja kuolewa na wewe askari, bora unipe mikate, si ndio? Yani njaa haina heshima.
Haina heshima.
Haijalishi ni rais au ni limbukeni. Yani huyu rais wetu naye mseme eti nani? Rais Samia, mna watu wanampigia magoti.
Ndio.
Ngoja alale njaa siku 3 yuko lock up au 4. Akitoka hapo anaingia sokoni anaiba samaki na miogo anafisha mfukoni, anaenda kulia chooni. Yaani njaa haina heshima. Sasa ndicho hiki ambacho Papa anakuja kufanya ulimwengu. Yaani mara vyakula matajiri wa Marekani wanaambia watupe baharini, yaani kusudi iwepo njaa ili kusudi anapopitisha Sunday law ile akiba, yeye ndiye anatawala pesa za dunia, aweze kuwatawala watu wote.
Anasema katika ujumbe wa malaika watatu, je, tunapewa kidokezo cha ziada katika hili? Angalia hapo juu kwamba malaika anasema kwamba umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu. Babeli mkuu utazipata sehemu zote tatu za jamii kwa ukamilifu. Lakini ni sababu gani ya msingi ambayo mwishowe ghadhabu ya Mungu inamiminwa juu ya ulimwengu? Unasikia? Yaani kisiasa, kiuchumi na kidini. Ukikwepa kwenye nini? Dini, uende kanisani, kwenye siasa atakukutapo, au kwenye biashara. Lazima unyooke tu. Na ndio maana anasema kwamba lazima uabudu siku hii Wewe uwe sema mimi ni Muislamu, utanyooka tu.
moja.
Yaani mimi nakwambia lazima watu wamwabudu nani?
Wamwabudu Papa.
Babeli wamwabudu Papa ili andiko litimie. Naomba unisomee Ufunuo 14:6 hadi 12.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchem za maji. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Asante. Babeli mkuu, mama kahaba, anailazimisha dunia kukubali mafundisho yake. Kisha tunaona kwamba kama mtu yeyote akipokea chapa kwa kutegemea kile kilichosemwa hivi punde, yaani mvinyo ya ghadhabu yake, si ndio mafundisho yake? Basi mtu huyo atapokea hukumu za mwisho za Mungu na kutengwa naye milele, akiangamizwa katika ziwa la moto. Ajabu ya kutosha. Sehemu ya mwisho ya ujumbe huu mkuu ni kwamba wale wasiopokea alama ya mnyama watakuwa wale ambao wanazishika amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa wazi ujumbe ni kwamba ghadhabu ya Mungu hatimaye inamiminwa juu ya ulimwengu kwa sababu ya ulimwengu kuhalalisha mafundisho ya upapa kuwa sheria na kulazimisha ulimwengu kutotii sheria ya Mungu. Mnasikia, tunalazimisha wote tuabudu siku moja, tena ya kwake aliyoichagua, sio sabato ya Mungu. Rafiki, hii ndiyo sababu majezuiti wamekuwa wakifanya kazi kwa asili sana kwa miaka mingi, yaani kuandaa ulimwengu huu usio na mashaka, yani suspecting world, tulivu, kutawaliwa kikamilifu na upapa tena. Angalia vizuri ulimwenguni pote, nchi zinapoteza mamlaka yao haraka, zikielekea kwenye mfumo wa kimataifa ambao unatiwa moyo na baadhi ya mashirika yanayodhibitiwa na majezuiti kama vile Umoja wa Mataifa. Kwa mfano, kuna zaidi kabla ya COP28 kulikuwa na nchi ngapi? 25 zinazofuata mfumo wa papa wa nini? Wa digital currency, cashless society. Na hata Tanzania ukisikia Samia ametoka COP28 anasema kwamba tutahitaji nini? Huduma, kitambulisho kimoja cha huduma jamii. Na nini anachokitaka? Anataka apitishe Sunday law ndani ya nchi yake, si ndio? Si ni kibaraka wa papa? Lazima atafanya. Akitaka kula lazima afanye. Na mimi hata akiniuliza unasemaje wewe mtu wa dini, nasema fanya hivyo ili ule. Hiyo usipofanya hivyo unakatwa kichwa. Sasa au ukitaka kukwepa, kama umejipatia kahera kakubwa kidogo, jiuzuru uende mbinguni. Vinginevyo umeshapotea.
Hali ya uchumi wa nchi zenye nguvu zaidi duniani inajiandaa kuporomoka. Mnasikia? Kuna mzungu mmoja alikuwa ananiambia, we hujui, huko Ulaya wameshaimaliza, makampuni yanadondoka, yanaanguka kiuchumi. Ni ninyi tu hapa Tanzania ndio bado mmezubazuba. Mnanielewa jamani? Usipohubiri mapema hizo pesa zitakuja kukufanya nini? Kukufia. Na mimi naambia jenga hiyo nyumba, miaka 5 ni mingi. Utashangaa uchumi wote nga hauwezi kwenda popote. Hayo magunia yako ya noti uliyoweka ndani, sijui utatoa zaka saa ngapi.
Yataliwa na panya.
Yataliwa na panya tu, si ni makaratasi, pesa ni makaratasi.
Panya wanatafuna.
Mwenye almasi, mwenye dhahabu ndio, na ni papa ndiye ameweka hizo. Hata ile kofia yake ya Vicarius Filii Dei imeshenezwa kwa almasi na dhahabu. Na ndiye anakuja kuivaa wakati Sunday Law. Yaani hiyo kofia haivaliwi hovyo hovyo. Kibona siku moja akasema, papa ndiye mnyama, una uthibitisho gani? Ile kesi ilipolindima mahakamani, akasema naomba mniletee kofia ya papa. Kuna mwanaume hata kardinali wengine hawajaiona. Kuna mwanaume akwenda kuchukua ile ya pembe mbili, ya Dagoni utaipata, lakini ile ya triple tiara, ngazi tatu, hiyo inavaliwa baada ya muda miaka 30 au 40. Ilivaliwa mwaka 1929 wakati ile jimbo linafanya nini? Linatolewa, itavaliwa wakati Sunday ile itakapopitisha tena. Mnanielewa jamani? Yani mimi nakuja kueleza kwamba huko Roma kuna nini? Nini wamekiandaa? Wamejiandaa wakutawale wewe, wakule nyama yako, alafu na ufalme wa Mungu ukose. Anasema dini zote za ulimwengu zinasadikishwa kukusanyika pamoja. Ecumenism, Wasabato wanaenda Vatikani, wanashikana mikono na Papa, eti naye ni mtu wa Mungu. Yani jana niweza kwamba mbuzi anaambiwa simba amekuwa mtakatifu siku hizi hali wanyama.
Anakula nyasi.
Anakula nyasi, alafu wanajipeleka wenyewe.
Haiwezi kuwa.
Niwaletea kile kisa cha nini? Cha nge na chura. Naambia haya shauri yenu wewe, chura anadanganywa na nani? Na nge kwamba yani haya mafuriko bwana hakuna shida, ngoja nikubebe tu, alafu baadaye anang'atwa. Anasema kupitia muungano wa kiekumene na wengi wa wanaojiita Wakristo wenyewe hata wanaamini kwamba Mungu yuko pamoja, Mungu yuko upande wao akiongoza mpito, akiongoza nini? Mpito huu wa kidini. Lo, ni jinsi gani shetani amepumbaza ulimwengu huu. Baada ya kusoma haya au kusikia haya, ni wapi utaelekea kwa sasa na Bwana wetu Yesu? Je, uko tayari kabisa kusimama katika siku hiyo yenye taabu inayokuja hivi karibuni? Ni muhimu sana kwa wokovu wako kwamba uelewe kabisa alama ya mnyama na yale yanayohusika nayo. Maandiko yanatuonya kwamba matukio haya halisi yangetokea na yanaonesha ukweli ili tusilazimike kubahatisha au kukisia kuhusu mada hii. Kasema the final movements are the rapid ones. Yani harakati za mwisho, michakato ya mwisho. Yani hili halijaisha, hili nakuja. Yani kama ulikuwa hujajenga nyumba, kama umejenga nyumba bado una nyumba mpya, si ndio?
Ndio.
Na godoro umenunua jipya, si ndio lao? Kama umenunua godoro jipya kazana kulilalia, maana mambo yanaenda kufanya nini?
Kuharibika.
Nilimwambia Sinda mwezi wa ngapi? Mwezi wa 3 mwaka jana kwamba yani wewe Sinda, niliwaambia vijana na washauri, majambazi ya dunia hii yameishika dunia vibaya. Naposema majambazi maana yake ni huyo Papa wa Vatican na marais wote wamewekwa mfukoni. Wameshika vibaya sana, wanaenda kulitupa wapi? Shimoni. Na Mungu lazima aingilie kati kwa kuwatandika, japokuwa tutakuwa tumeshafanya nini?
Tumeshaumizwa.
Tumeshaumia. Kwa hiyo kama ulikuwa haujaoa, oa mwanamke angalau kae miaka miwili mitatu, maana usiende mbinguni bila nani? Mke. Kama ulikuwa hujajenga hata kibanda, jenga. Hela zote ndani ya miaka mitatu ni mingi. Hela zote wanapopitisha digital currency, si ndio? Cashless society. Niambie, kama ulikuwa na mabilioni ya pesa na magunia nyumbani, yanakuwa mali ya nani? Mnanisikia jamani hata huko Kenya? Eti mimi niko na nyumba 5, uza zote uhubiri injili. Miaka 3 ni mingi, tuko hapa. Kumbuka Mkatoliki anasema hivi, mwaka 2025 dunia nzima wao wanakula nini? Sakramenti. Kasoro mimi, si ndio jamani? Maana mimi ni mbishi mpaka si wapi.
Yaani mimi lengo langu ni kwenda mbinguni. Kwa hiyo mimi namchunga huyu anayesema mnyama lazima wote tumwabudu. Naambia mimi simwabudu. Na ndio maana ukisema corona chanjwa, lazima chanja maiti. Utachanja maiti. Nikiwa mzima na akili yangu ya kufikiri hakuna. Kwa nini? Najua kupitia chanjo ndio kila mtu atapewa kitambulisho cha 660 na Kwa mfano rais wa Tanzania, sawa?
Na sita.
Na ile jopo lake lile la polisi, IGP na mawaziri wale walichanjwa za nini? Za baridi.
Za vuguvugu.
Za baridi. Ndio maana bado wapo. Waulize wote waliochanjwa za moto Tanzania wako hai. Kuna Pastor Adili akasema siku moja nikutana na afande mmoja akasema nyumba yote watu 7 tumekufa. Wale waliochanjwa za moto, yani lengo ni depopulation. Angalau wabaki na watu milioni 500. Watafanyaje? Yaani lengo sidhani kwamba wanataka wachanje wengi, wakishapata hata watu milioni kama 40 au 50, kinachobaki ni kutumia nini? Nguvu. Asiyekubali chanjo hakuna kula. Maana kawaida Katoliki Vatican inatumiaga mabavu kulazimisha sera zake na mafundisho yake. Tutaendelea kesho kuangalia jinsi hawa majezuiti wanavyochezesha gwaride la mwisho ili wote tukamsujudie nani? Papa. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Eti na ujumbe huu nadhani ni ujumbe wa kilio kikuu, si ndio?
Ndio.
Napoambia kwamba mambo yamefikia ukingoni, eh? Wewe weka magunia ya noti alafu kesho they are valueless. Yaani kuna mtu mmoja aliniambia pesa zinauzia wapi? Benki. Mnyama karibu ana take over. Amka hubiri. Na ndio maana mimi sasa hivi juzi niongea na mtu mmoja kwamba kuvuja kwa pakacha na navuya nani?
Na mchukuzi.
Yaani sijui mpaka nikaza hivi mambo yangewezekana hivi labda miaka 3 au 4 singekuwa mbali, lakini huenda ni timing. Yaani mtu anasema uko tayari kufa, ndio hubiri ujumbe huu. Ndio maana mimi naambia kiatu cha nini? Baniani mbaya kiatu chake? Bana, eti polisi wanapotumwa kwenda kushika majangili, si wanajua kwamba majangili nayo yana mapanga na bunduki na bastola. Na risasi ina heshima kwa polisi. Akilengwa kwenye kichwa inatoboa, si ndio? Lakini kwa nini anaenda? Akiaminishwa na bosi wake kwamba ukiwaweza tu na kupandisha cheo, si ndio? Japokuwa wakati mwingine anafia huko, wanaishia kutoa rambirambi kwa nani? Kwa mjane. Lakini anakwenda. Hawa wanapigana vita wasivyovijua. Mimi najua kwamba Kristo ameniambia hivi, sema wala usiogope cheo cha mtu, ikiwa utanyoka mpaka mwisho utatoa ushuhuda huu, utaniona nikishuka wapi?
Na winguni.
Anasema hayawi hayawi.
Sasa amekuwa.
Anayepika ugali ndiye anajua unaiva saa Ninyi wa Kenya mnaoniangalia, mambo yameshaharibika.
Unaiva saa ngapi?
We panga mipango yako ya miaka 30, utakoma ubishi, utaishia kuipanga tu. Haya mahera yako yote unayowekeza benki, sijui nani, yote yanakuja kwa valueless in a minute. Hamjasoma kwamba siku za mwisho watu watatupa pesa nani hii? Barabarani. Bana, hamjasoma hilo?
Hapana.
Siku za mwisho watu watatupa pesa barabarani. Hazina thamani.
Hazina thamani.
Bana, unakumbuka wakati wa corona? Kuna tajiri mmoja kule Italia, si ndio? Watoto wake wakafa, mke akafa, si ndio? Sasa hela zina thamani gani? Niambie kama huna mke, eh? Yaani tunasema ni mechanical tycoon, si ndio? Wewe una magari tu hayaongei, una majumba hayaongei, waliokuwa wanakupa socialization ni watoto na mke, wote wamekufa kwa corona. Sasa alichokifanya, alisimama kule ghorofa ya 40 akatupa maburungutu yote ya pesa huko barabarani, watu wakaanza kuokota. Na yeye mwenyewe akajirusha kutoka huko ghorofa ya 40 chini. Akafa. Mimi napenda kuangalia hizi klipu kwamba siku ile kumetokea kitu gani. Pesa.
Yaani, je, huyu ataenda mbinguni? Alikuwa amejiandaa kutajirika, hakujiandaa kwenda wapi?
Kwenda mbinguni.
Hayo maheri unayokaa nayo ndani, my dear, our days are numbered. The final movements are the rapid ones. Yesu anakuja. Hayawi hayawi yanakuja. Hata hivi navyo vihubiri ndugu yangu, uvidownload kwa sababu gani? Yaani mimi ninapohubiri siku ya leo ndio nasema ndio siku ya mwisho. Nikiona mpaka kesho, yaani nakula utadhani kwamba bwana sinahubiri bwana, kazi ya kulinda unadhani ya nani?
Ni ya Mungu mwenyewe.
Bwana, kazi ya kulinda ni ya nani?
Ni ya Mungu mwenyewe.
Mungu ndiye anafanya nini?
Ndio mlinzi.
Kwa hiyo kwa sababu napigana, yani napigana vita ambavyo najua bosi wangu ni Mungu. Najua we are on the winning side. Tuko upande wa nini? Hawa wanapigana vita wasivyovijua kwamba siku ya mwisho watateketeza, lakini I'm on the winning side. Kwa hiyo lazima nifanye nini? Nitemshe kabisa, nikinukisha, napiga buti kwa mbele kwa mbele. Anasema hivi, Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu, si ndio? Ndio hawa wanahubiri injili za utajirisho, mke wangu mrembo, mikopo, si ndio?
Injili za amani.
Injili za shilingi 2, injili za amani, ethical sermons. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Keep away from those pastors. Yeti injili ya utajirisho, kaa mbali. Utajirisho namna gani? Kesho kutwa mahera yako yote na magunia yanakuja kuwa zero. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa kama anavyofanya hapa. Hubiri hivyo hivyo jamani. Hivi askari anapoenda kupigana, si anapigana anajua leo ndiyo siku ya mwisho.
Kufa au kupona.
Kufa na kupona. Pigana kufa na kupona, maana my dear. Hey, yani mungali jua haya majambazi yalivyoshika ulimwengu hivi ninyi. Si msome jamaa, mnakaa kushabikia timu ya Simba na Yanga tu. Eti tumepata pesa, rais anakuja anawadanganya hapa, si kila goli milioni 5, milioni 5 kama hujazitumia shauri yako imekula kwako. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Hebu niambie, mahubiri yangu haya yanaruhusiwa hata na rais na polisi? Yaani mimi natandika polisi akitaka kumfuata Mungu amfuate, wa kwenda motoni shauri yake. Sijali. Ndio maana naongea. Yaani naambia napoongea hapa mimi ndio ni mzigo limenielemea, angalau natua. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Miaka hiyo tunapapasa papasa tu. Kwa nini hakuna mateso? Kwa sababu kanisa limepatana na nini? Na ulimwengu. Hawahitaji dhambi kwa jina lake. Anasema wanakula na nini? Na kahaba wa Babeli. Yaani wewe kama unakula na mnyama itakuwaje akutese, akularue? Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa 230. Kazi yetu sasa ni kuambia watu, mnasikia? Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama sasa hivi ukubali usikubali, tunaupeleka. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 Desemba 23, 1897. Tulipoanza kuhubiri ujumbe huu pale wapi? Pale Morogoro, watakuua sijui na nini. Niwaambia shut up. Kwani wewe ndio unatunza maisha yangu? Mungu ndiye anaweza kuruhusu nife au nisife. Kama kazi yangu imeisha, kwangu kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kwa hiyo nimwambia siku moja hapa, niwahi kumwambia siku moja kadibie kwamba mbweha akisha shiba lazima afanye nini? Abweke, si ndio? Kale kakisa nadhani wewe ukakumbuki na hizo clip hujazipitia. Yaani naposema hivi ninajua ninachokifanya. Si rahisi, si nani. Hizo project zenu zote miaka elfu mbili na ngapi? Elfu mbili na hii ni 2024, si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
World agenda, si ndio? Agenda ya ulimwengu ni nini? 2030 agenda, si ndio?
Ndio.
Yaani kwamba inapofika mwaka 2030 dunia yote iwe imeungana, Sarafu moja, rais mmoja, jeshi moja. Vimebakia miaka mingapi bwana kufika 2030?
Namba 6.
Sita.
Sijui 2030, Miaka 6.
Sita tu.
Na hiyo miaka 6 ni ajenda za watu wa dunia, hawa matapeli wa dunia, hawa majambazi wa dunia, hawa marais na watu wa dini. Lakini Mungu ana ajenda zake. Mungu ana ajenda zake. Na kumbuka niwaambia kwamba kipindi cha mwisho toto tangu Sunday leo kutangazwa ni miaka 7. Siku 1290 zote ni za kuchengana chanjo, lazima uchukue, sijui lazima uwe na kitambulisho cha huduma namba, sijui juzi watu wananipigia simu, lazima upate nini? Lazima uwe na nini? Uwe na bima ya afya. Bana, wewe una bima ya afya? Bana, wewe una bima ya afya?
Sina.
Nilimpigia nikasema miaka 40 hata kidonge cha Panadol sijatumia. Yaani mimi ili niugue, inabidi niangukiwe na mti, nigongwe na gari, hapo ndio nitaugua, si ndio? Lakini sina mpango wa kuugua, si ndio? Kwa sababu niko smart katika Ulaya. Mimi sili magengeni, nakula nyumbani tu. Hoteli mnakula ninyi, mimi sili. Naweza kusafiri kutoka hapa mpaka Dar es Salaam, natoka na miogo yangu, siku zinaenda. Kwa nini? Mimi yani naangalia afya kama nini? Kama dhahabu. Anasema hivi, kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio mtihani wetu, si ndio? Bana, mtaniacha lini, si ndio? Bana, lao na wewe umekuja tena leo. Uogopi kwamba watakupiga risasi?
Tutakimbia wote.
Kila mmoja anakimbia roho yake bwana. Maana wengine wana roho nyepesi. Wenye roho nyepesi wanaanza, wenye roho ngumu tunabaki. Hiyo yuko katika Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Vile vile kuna kitabu ambacho tumekichapisha kinasema shirika la kanisa la Mungu. Ni kikubwa kuliko hiki, bei yake itakuwa shilingi 6,000. Mchapishaji aliniambia juzi siku ya Ijumaa kwamba vitabu vitakuwa tayari Jumatano. Kwa hiyo nasubiria Jumatano. Wale walio tayari mnaweza mkapata vitabu hivyo viwili, na bado kuna vingine ni muda tu nakosekana kwa sababu nimebanwa. Itabidi yani mwezi wa kwanza at least kila mwezi tuchape vitabu viwili vitatu. Yani wewe utoe pesa usizitoe, zitakuja tu. Kuna wengi watakaoguswa. Mnasikia ninyi wa Kenya? Zaka zenu na sadaka zenu mlete huku. Alafu mimi naombea corona ije. Mnasikia jamani? Unasikia? Kuvuja kwa pakacha na huya nini?
Ya mchukuzi.
Corona ikisha kuja, hebu niambie haya makanisa wanasema 6 meter social distancing. Mtaenda tena kusali huko? Eti wataenda kusali tena huko?
Kuna baadhi ya watu watatii, wengine watakataa.
Aha, mimi kanisa langu na madhabahu yangu nimeshaiandaa hapa, mimbari yangu. Kama una simu janja yako unaendelea kila mimi naendelea kuhudumia kiroho. Kwa hiyo zako usipeleke huko kwenye makanisa, leta hapa, si ndio? Leteni zaka kamili ghalani ili kuwemo nini? Chakula cha kutosha.
Chakula.
Ghala ni nini? Ghala ni mahali unapofundishwa ukweli wa leo. Sio hao kina Mbago wanakufundisha sijui mikopo, sijui mke wangu mrembo, sijui yani vihadithi vya sungura na mijusi ambavyo havikutayarishi na kukuambia kwamba kuna hatari inakuja. Lete hiyo zaka huko tuhubirie Injili. Yani wako wachungaji wengi wa SDA watadhani wana miaka 500 ya kukaa hapa duniani. You people, mnajua hilo? Mambo yameshaharibika. Yaani ngoja kwanza mimi naombea hiyo corona ije mapema, angalau nifanye nini? Niendelee kukata buti tu. Naamini kwamba mwisho umekaribia. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi. Kwani viongozi, nasema viongozi ndio naita mapirates maharamia, waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani, na mpaka sasa hivi wanaenda kula meza moja na mwakilishi wa shetani papo wapi? Vatican. Halafu wanapigwa picha kama kina Ganoune Diop. Alafu mnasema Ganoune Diop sio Jesuiti. Ni Jesuiti my dear. Yaani mimi ukishamtaja mtu nikaangalia yani kila alichokiandika nasema huyu ni Jesuiti, asingekuwa Jesuiti asingeandika hivi. Si ndio jamani? Haya, kwa mfano juzi juzi hapa Wasabato Waislamu walifunga, si ndio?
Ndio.
Halafu wanawake wa Kisabato wakaenda kuwapikia nini? Futari. Kuna Jesuiti aliyekuwa nyuma au hakuwepo?
Alikuwepo.
Hapo kuna Jesuiti, huenda ni mchungaji au mzee wa kanisa aliye finance hayo mambo ili kuleta nini? Muungano. Haya, kuna siku Sabato moja wachungaji wa SDA walienda kucheza mpira kule Kahama, si ndio? Walienda kucheza mpira na
Waislamu.
Mashehe wa Kiislamu.
Ndio.
Kulikuwepo na Jesuiti ndani ya Waislamu na SDA hawakuwepo?
Walikuwepo.
Walikuwepo majesuiti ndio walioleta muungano huu. Sasa uasi huu wote umeenea. Tunafanyaje? Kata shauri sasa. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Masomo yote tangu somo la kwanza mpaka ile ya 236 nitaweka kwenye PDF. Nitamuita kijana hapa nimpe kapesa kidogo angalau aya-upload, maana kila siku napanga ku-upload lakini nimechoka tu, mambo ni mengi. Haya, kuna wale wanaohitaji masomo, itabidi kama una uwezo jamani upload au uje mwenyewe. Kuna vijana nitawakabidhi hapa wanakupatia haya masomo yote nayo yaleta yako well documented, ili angalau uweze kujua kwamba tunatoka wapi tunaenda wapi. Wito: alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ni hiyo inayopita kwenye screen. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye screen. Naomba tupige magoti, tuombe, tukutane tena kesho jioni. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako, tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Mjumbe ana ujumbe na anafanana na ujumbe, utufanye tuwe hivyo. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.